Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni njia rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure tu. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia, laptop yako, kompyuta yako na iPad, simu na smart TV. Naam, bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye taarifa yetu ambayo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 17 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2025. Leo ni Jumamosi, ambapo kabla tuanze na habari zetu, acha tukutakie wikendi njema mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Habari zetu acha tuzianzie huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kama ilivyo desturi yetu, habari zetu tunazianzia hapa nyumbani kwetu, ambapo usalama mdogo umeendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti ya nchi, sana sana huku Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo mapambano yanaendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 ambao wanaendelea kukabiliana vikali na vikosi vya serikali ama jeshi la taifa FARDC. Ikumbukwe ya kwamba FARDC inaungwa mkono na jeshi la Burundi pamoja na jeshi la wazalendo ama vijana na wazee wa Kongomani ambao wanapigania udongo ya mababu. Naam. Habari zetu tukizianzia huku Sud Kivu, tutazianzia katika tarafa la Uvira ambapo kunaripotiwa usalama mdogo baada ya mji huu kukumbatwa na usalama mdogo wa watu wanaoishi mjini huyu baada ya kuzingirwa ama kuwa kundi hili la M23 liko karibu na mji wa Uvira. Baada ya kukamata mji wa Bukavu na maeneo mengine, kundi hili limeweza kukuja Kamanyola na Katogota, lakini wakakumbana na ukuta mkubwa wa wazalendo pamoja na jeshi la FARDC, lakini hawajaweza kuingia mjini Uvira hawa wa M23 Twirwaneho. Lakini usalama mdogo unaendelea kuripotiwa hapa na pale mjini Uvira katika eneo tofauti. Mnamo jana tarehe 16 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2025, Kinyangu ambaye anajulikana kwa jina la Papa Sange, tarehe 16 kama tulivyosema mwezi wa 5 mwaka wa 2025 usiku, huyu mzee ameweza kuuawa Uvira Quartier Mulongwe na grenade ambayo iliyerushwa kwa mlango ulio karibu na nyumba alikuwa anaishi. Inasemekana ya kwamba mzee huyu alihama maeneo ya Sange na kuja Uvira ambapo alikuwa na duka lake akifanya biashara. Lakini kwa bahati mbaya jana tarehe 16 mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2025 ameweza kulipuliwa na grenade ambayo ilirushwa karibu na mlango wa nyumba yake na watu ambao wasiojulikana.
Tukiwa bado huko province ya Sud Kivu, acha tuende huko katika tarafa Rafizi kwenye milima mirefu huko Minembwe. Kumeweza kuripotiwa mashambulizi ya jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo ambao wameweza kushambulia huko maeneo ya Minembwe yanayojulikana kama Nyamiringo. Hapo Nyamiringo, habari kutoka huko zinasema kwamba jeshi hili la taifa wakiwa na wazalendo wamekuja kwenye malisho ya raia wa Kinyamulenge na kumuua mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Manoa. Mzee huyu inasemekana ya kwamba alikuwa mzee wa umri miaka 60 ambaye ameweza kuuawa na jeshi hili la taifa pamoja na wazalendo. Baada ya kumuua, wameweza kunyang'anya ama kupeleka ng'ombe ambazo ni ng'ombe 60. Wale ambao walikuwa na huyu mwenda zake ambao wameweza kukimbia, walikimbia na kuambia kundi la Twirwaneho ya kwamba ng'ombe na mtu ameuawa na ng'ombe zimepelekwa. Jeshi la Twirwaneho ama kundi la Twirwaneho wameweza kuja kutoa msaada. Walipokuja wakapata jeshi la taifa pamoja na wazalendo wameweza kuingia misitu. Kundi la Twirwaneho limeogopa kuingia msito na ng'ombe zikaenda hivyo, na mzee huyo akaaga dunia kulingana na risasi aliyepigwa wakati walipopora ng'ombe zake. Na kabla niendelee na habari zingine ambazo tukirudi huko Uvira ambapo wazalendo wako na furaha na shangwe, acha nikuombe kabla niingie kwa hiyo taarifa, nikuombe kama we ni mara yako ya kwanza ama we ni mwenyeji lakini bado hujajisajili kwenye channel hii, uweze kubonyeza hilo button lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa na kufinya hiyo button ya alama ya kengele ili uweze kuwa mwanamemba wetu kamili. Mnamo jana tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka wa 2025, wazalendo ambao walikuwa wakisaidiana na jeshi la taifa kupiga makundi yanayomiliki silaha mkiwemo Twirwaneho na kundi la M23. Wazalendo hawa wameweza kupewa vifaa na serikali ya Kongo ama nchi ya DRC ama uongozi wa wanajeshi. Wameweza kuwapea vifaa wanajeshi hawa wazalendo ambao wanapigania upande wa serikali. Katika vifaa ambazo wamepewa sare za kijeshi, pesa, chakula na madawa na mengine ambayo yanatakikana kwenye uwanja wa mapambano. Wazalendo wameshukuru jambo hilo na wako na morale nyingi. Hapo ni baada ya tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 afisa mkuu Lieutenant General Jire Mwanza Mwalimbwe alipokuja hapa Uvira akiwa pamoja na mwenzie Lieutenant General Prime Niyongabo, ambapo wameahidi wazalendo kuwa watafanya mambo kadhaa kuwahusu mkiwemo kuwapea pesa na vifaa vingine. Baada ya siku mbili tu kurudi, ameweza kutenda na kutimiza yale ambayo ameahidi wazalendo. Lieutenant General Mwamba ameambia wazalendo kuelewana na FARDC na wafanya kazi pamoja, wajue ya kwamba adui ni mmoja, wasiweze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Na baada ya kuwapa vifaa hivi, ameweza kuambia kwa sasa waweze kusonga mbele, waende huko maeneo ya Maeneo ya Kamanyola, Nyangezi, Kaziba na Bukavu, hata maeneo mengine yote waweze kuvurusha kundi hili la M23 wakiambatana na jeshi la taifa FARDC pamoja na jeshi la Burundi. Jeshi la Burundi ambalo linaweka nguvu zake zote kulinda mji wa Uvira kwa kuwa wanafikiria kwamba kundi hili la M23 likiukamata mji wa Uvira, hapo itakuwa tatizo kwa mji wa Bujumbura. Kwa hivyo dalili zinaonyesha ya kwamba vita bado iko kali. Na hapa ndipo nimetamatishia yale ambayo nimekuandalia leo hii, na nasema asante kwa kuwa nasi, kujiunga nasi. Asante sana. Usiende mbali, sisi hatujaenda, bado tunakuja na taarifa nyingine. Shukrani.